Bana, kuna taarifa ambayo tumeipata, lakini tunaendelea kufuatilia zaidi kwa kina kujua kwamba je, mambo yako shwari ama hayako shwari, lakini ombi letu ni kuwaombea wakae sawa na wasigombane. Kuna taarifa ambayo tumeikamata na kuinasa kuhusiana na Diamond pamoja pia na bodyguard wake ambaye ni Onesmo. Chanzo cha ugomvi na chanzo cha kuhitilafiana ni Diamond kashindwa kumpa pesa yake ya makubaliano ambayo waliingia kati ya yeye pamoja na Onesmo. Hatujui Onesmo kwa mwezi analipwa shilingi ngapi. Mimi na wewe hatujui, hiyo ni siri. Na hata makubaliano ama bonus ambazo zimekuwa kikubaliana kati ya Diamond na Onesmo, mimi na wewe pia hatujui. Lakini unaambiwa baada ya kupata za chini kabisa na watu wa karibu wa familia ya Wasafi, ikafikia hatua kwamba Onesmo aligombana na Diamond na almost ilichukua kama siku mbili ambapo Diamond hakuonekana akiwa yuko sambamba na Onesmo, na Onesmo unaambiwa akawa yuko zake gym na akawa anafanya mambo yake mengine. So ilikuwa ni kama alisusa fulani, na alisusa sio kama labda kuna big deal ama big issue ambayo ilitokea kati ya yeye pamoja na Diamond, lakini kubwa kuliko ilikuwa ni issue ambayo ya kimaokoto, yani sasampa, yani achana na ile issue ambayo ilishakutokea ya Mwarabu Fighter kutembea na Sara, na chanzo kikubwa ambacho kilishawahi kutokea kati ya Diamond na Mwarabu Fighter pamoja pia na Harmonize ilikuwa ni why Mwarabu Fighter atembee na mwanamke wa Harmonize. So kwa Onesmo haijatokea hivyo, nafikiri nidhamu yake imeendelea kumfanya akae sana katika lebo ya Wasafi, lakini changamoto ni kwamba Diamond kidogo na yeye ameteleza kwa upande fulani. Sasa sijajua, mambo ni mengi, lakini naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa na Onesmo atarejea tena kazini na wataendelea kuwepo na kufanya kazi kama kawaida. Lakini gumzo na taarifa ambayo baada ya kuinasa kwa watu wa karibu tukaweza kufahamu kinachoendelea kati ya Onesmo, bodyguard wa Diamond, pamoja pia na Simba mwenyewe kuweza kuingia kwenye ugomvi na kuhitilafiana kwa sababu ya maokoto. Na hiyo sio tu kwa Onesmo, lakini pia imekuwa ni tabia ya mabosi wengi sana kuwachelewesha wafanyakazi wao. So nafikiri Diamond pia siwezi nikamlaumu kwa sababu mwamba ana mambo mengi sana. So inawezekana ikawa Diamond sio kwamba labda alikusudia, lakini huenda ikawa ni changamoto tu ya kibinadamu ya kuteleza na kusahau. Ila naamini kabisa kwamba Diamond na Onesmo hawawezi kugombana kwa sababu ya pesa. Sema tu labda Diamond aliteleza kumcheleweshea, na ndio maana kidogo Onesmo ni kama majukumu yakamzidia na kuona ni bora asuse ili mradi apate haki yake. So cha msingi guys, tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media, they call me msanuaji kama msanuaji.